I want to say this. The county commissioner, the county commander, you listen to me properly. You listen to me properly. These are the instructions from government. And it's good I tell you. Drugs and chiefs will not exist in the same location. One has to give way. Either we have drugs or we have the chief. And because drugs cannot make a decision, the decision is with the chief. It is the chief who will decide whether he wants to stay in the location or he wants drugs to stay. Tumekubaliana? Hawa watu yote wanauza madawa, chifu anajua. Hawa watu yote wanauza madawa, OCS anajua. Hawa watu yote wanauza pombe haramu, chief na OCS wanajua. So, Bwana County Commissioner, you convene your security committee on Monday and you map out an operation order for this county of Kajiado. And you call your chiefs and assistant chiefs and tell them. They give you and your committee the list of all the people who are selling drugs in this county. They give you the list of all the people wanauza ile pombe inaharibu watoto wetu. Once machiefs wamekupatia, wakae kando. Wewe na kamati yako mfanye kazi. Tomorrow is Monday. No, the Monday the next day. Itakuwa tariki ngapi? Tariki? Tariki 1. So Bwana County Commissioner, on the 14th of May, ukuje unione ofisi uniambie umemaliza pombe na bangi katika Kajiado. Nimesikia hiyo mzee akisema jana, oh, Ruto aliniogopa ndio ananiita my brother. Ruto hakuita wewe my brother kwa sababu ati anakuogopa. Alikuwa anasema wewe pia ni Mkenya. Na hata watu wale wezi wako under William Ruto. Wachawi wako under William Ruto. Ile wamefungwa Kamiti wako under William Ruto. Hata wewe Raila Odinga uko under William Ruto. So yeye alikuwa anakuongelesha akifikiria umebadilika. Because siku umetumana kwetu, siku tulikuambia huwezi ingia town, na tukaonana na wewe tukakurudisha Kibra. Ulitumana, ukatumana kwa Rais William Ruto. Ukasema, oh rais, maneno ya maandamano mimi nawacha, nitafutie kamwanya niondokee. Rais kwa sababu ni muungwana, ni Mkristo, ni mcha Mungu, akasema sawa, kama hii mzee amefika mwisho ni sawa. Ukasema mnataka kwenda kuongea bunge. Rais akakubali. Na mimi nikakubaliana na rais. Sasa umeamua utarudi kwa streets. Hakuna shida. Si barabara ziko tu, hakuna pahali zimeenda. Watu ya kukabiliana na wewe wako, hakuna pahali wameenda. There's no problem. So wewe usiende kusema ati the president was just magnanimous. First, you are senior citizen, you are an old man. You are 80 plus. Rais anakuongelesha mzuri kwa sababu alikuwa anafikiria umebadilisha tabia zako. Kwa hii maneno ya madawa ya kulevya na pombe haramu inatumalizia watoto, mimi na Rais William Ruto hatucheki na mtu. We are willing to sack 50% of the chiefs, they go home. We are willing. We have said there is no OCS we are going to transfer. We are not going to transfer a problem from one police station to another. If an OCS cannot deal with the drugs and illicit brews, ataenda nyumbani. Na sisi tuko na vijana ya kutosha ya kufanya kazi. Si vijana muko ya kufanya hii kazi ya polisi? Si wasichana muko?
These are the instructions from President William Ruto I am communicating here in Kajiado. The president and I cannot sit back and watch as an entire generation is wiped out by drugs and illicit brews. It cannot happen, it will not happen. Na hiyo mimi nimezungumza within 14 days. If it does not happen, we'll take action appropriately. Ndio we can make progress. Governor also have governments to run. Huyo mzee hana serikali ya kuongoza. Sasa wewe governor ukiwacha serikali yako unafuata mtu wako kwa street, hana kazi ya kufanya, ako na sufuria kwa kichwa. Sasa na wewe uko na serikali, wale watu walikuchagua wakikuona na sufuria kwa kichwa watasema nini? Na tungetaka pia hii wazee waheshimu wa mama wetu. Hii sufuria za kina mama mnauliza nini? Simwache wa mama atupikie chakula. Sasa mnasumbua kina mama. Kama kuna moja yetu huko ametoka Nyandarua, amebeba sufuria yote ya bibi yake imeisha. Kwa sababu iko maandamano Jumatatu, anaenda na moja, inapotelea huko wakikimbizwa na tear gas. Anarudi Thursday anachukua ingine. Sasa bibi yake analalamika sufuria amemaliza kwa boma. And it is true I said in Kericho and I repeat. Na hii watu ya Azimio wakataka kunipigia kelele ya kwamba serikali is like a company. Na mimi sikusema Kenya ni kama kampuni, nilisema serikali. Serikali, a government is like a company. There is shareholding. Kuna wale who have invested a lot of shares. Kuna wale wameweka kidogo. Kuna wale wamekataa. Lakini wote ni wa Kenya. So ndio tukasema kama wewe umeenda kupanda mahindi, ama wacha nipeane example ya ng'ombe kwa sababu niko Kajiado. Wewe uko na ng'ombe yako ya maziwa. Hiyo ng'ombe imezaliwa ikiwa njau, umeichunga vizuri, umepatia majani, umenunulia dairy meal, umepatia chumvi, umepeleka kwa malisho, umepatia maji, imezaa, imeanza kukamuliwa. Wewe unatakiwa kwanza ukuwe mtu ya kwanza kukamua hiyo ng'ombe na kukunywa maziwa. Na haiwezekani mtu ambaye alikuwa anakupigia kelele ukichunga hii ng'ombe na kusema hii ng'ombe ni ile ya kienyeji, hakuna haja ya kushughulika naye. Hii ng'ombe ni bure, hawezi toa maziwa. Hii ng'ombe hata iko na jicho moja, wachana naye, unapoteza wakati. Saa ile ng'ombe imezaa imetoa maziwa, ako pale mbele kuliko hata akuja na kikombe, amekuja na sufuria, anataka atolewe maziwa. Mimi nikasema hiyo haiwezekani. Nikasema yule mwenye hii ng'ombe na kuichunga na kuitunza, kwanza akamue maziwa yeye na watoto yake wakunywe, ile itabaki aitie majirani. Hata yule alikuwa anapiga kelele anasema hii ng'ombe ni bure na haiwezekani, kama kunayo imebaki pia apewe, kama hakuna imebaki atembee. Si iko namna hiyo? I want to say from Kajiado today, Bwana Kitendawili, Bwana Maandamano, there will be no handshake. And I want to tell you today from here, you are not going to join the government through blackmail and through violence. Kama unataka kuwa rais wa Kenya, ungoje 2027. Uende kwa Wakenya, uambie umebadilika, umewacha vujo, wakuchague kama hakutachagua. Lakini wewe kujaribu ati kutuuzia sisi woga, ati uingie kwa serikali, haiwezekani. Na rais ameongea jana, amekuambia enough is enough. And I want to say from here, sisi sasa hakuna mtu tutataka mchezo na yeye. Wewe ukicheza na mali ya Kenya na ya Wakenya, serikali iko. Bwana Kitendawili, wewe enda Tuesday, tembea town, piga kelele, weka sufuria kwa kichwa, whatever you want to do, ukimaliza uende nyumbani. Lakini mambo ya kuuzia rais uoga, mambo ya kulete fujo kwa town haitawezekana.